Bwega sana Reverend Pastors, atongeria Kindikon na antu bonthe baria bai kanisene hii. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kiongozi wetu wa chama Mheshimiwa Rigathi na wale viongozi wengi wote tumetembea nao kuja hapa Meru. Wacha mimi rasmi niwaambie ya kwamba Meru ni yenu, Meru ni nyumbani, na mumeona ndugu zetu mambradhi, vile mmesikia, vile mmekaribishwa hapa nyumbani. Meru ni kwenu, na nataka kuhakikishia ya kwamba sisi hatuna shida na mtu yeyote ambaye anahubiri amani, ambaye anasema ukweli, ambaye anataka kushirikiana nasi tuweze kupata suluhisho ya shida za watu wetu wa Kenya, watu wetu wa hapa Meru. Huyu anaweza kuwa rafiki, tunaweza kufanya kazi na yeye, lakini tuko na shida kubwa sana Akidikon na wale tuko nao kama viongozi ambao nia yao sio mzuri kwa jamii yetu ya Meru, kwa jamii yetu ya Mlima, sababu hatuwezi kukosewa heshima ambayo tulimwaga ndabu kutafuta. Na mimi sio mtu wa kukaa nikiangalia hiyo historia ya watu wa Meru ambayo iliwekwa, imeandikwa na wale wanaandikanga historia kwamba sisi ni watu tunaweza kanyanga nyuma wakati kuna vita ya ukombozi wa taifa. I know it is documented, you know. The Mau Mau fighters tulikuwa nao Meru yetu, mnajua tulikuwa na akina Baimungi, kweli ama urongo? Walikuwa hapa. Mwari Amasi walikuwa msituni kupigana kutafuta uhuru wa nchi hii. Ilipoingia hata kupigania katiba ama kuleta ukombozi wa pili, the second liberation of this country. Kina Gitobu Imanyara walikuwa hapo, akina Kiraitu walikuwa hapo. Watu alikuwa muoga wakati tulikuwa tunashikwa, alitoroka akaenda kule Marekani. My great brother the late Ntai Nkuraro, 1996 mimi nilikuwa nawekwa ndani tukiwa na kina Kabando na wengine. Sasa ile shinda niko naye kubwa ni kwamba sasa tumegundua Kenya iko na shinda kubwa, na mumeona wazi ya kwamba lazima watu wajitokeze, tupambane na hawa walaghai, na pia tuhakikishe tunarekebisha taifa. Sasa bandala ya sisi tuliwekewa historia ya kupigania uhuru wa Kenya, na wale waliotuacha walimwaga damu ili sisi tuishi vyema. Ndio hao watu mlipatia kura, ndio hao kila mtu ni magoti anaabudu rais, anaabudu binadamu, hata zaidi ya Mungu. That is one of the major problems that we have. And I am standing here kusema ya kwamba wakati mumeona mbunge wamelala kitanda moja na kazi yao sio kukosoa vile utendakazi utafanywa na rais, ni kila wakati kungojea peni mbili tatu nne. Amesahau ako na jukumu ya kikatiba ya kufanya kazi, basi tunaelekea kule shimoni. Na ndio nasema anybody that is listening to me in this country and Meru, let us rise up and say no this kind of dictatorship. Let us rise and say no to intimidation and remain firm. Najua hii ni kazi ngumu, sio rahisi, lakini siasa pia it's not also not for the faint-hearted. We are willing, we will win the cause. I want to thank you because yale yamefanyika tangu Rigathi afike hapa ni favor ya Mungu, and we want to thank the Lord for what he has done to us. We have demonstrated to the country, we have demonstrated to the world that sisi hatutishiki na sisi watu si watu wa kuogopa, Na ako tayari kupambana na kushikana na Wakenya wengine tuweze kuikomboa nchi yetu. Thank you very much, Archdeacon, kwa kutukubali tukuje tufanye maombi hapa kwako. I know there was a lot of intimidation. Mapasta, maarchdeacon, marafiki, mapriest wote wanatishwa na mtu mmoja ambaye tunajua anategemea kura ya hawa raia. Bwana Rindikiri, wacha nikuelezee wewe, sababu umekosa heshima, umekosa adabu kwa kanisa, kwa watu wa Buuri, mpaka sisi umewekelea mawe barabarani, ati mimi siwezi kuja Buuri. Kwa uone mucienja te ande au sisi hau Rindikiri hau sisi tukatae ukaa hapa. Bwana, unajua saa ingine ni vile sitaki kutumia majina mabaya kanisani. Unajua, the more you grow up, kama tunataka, you know, I'm a believer in the law of evolution. The more you grow up, the more you get mentally retarded. The more you grow up, you know there is a level you become senile. Na senility inaweza kuja hata mapema depending on your lifestyle. Kama wewe ni mtu wa kunywa pombe kila wakati na kula kubero, ile vitu unatafuna kila wakati, basi hata ukiwa mchanga akili itaanza chini kidogo. So mimi si madharau. Mimi naheshimu watu, lakini kuambia sisi tusiombe kanisani, hapana. Thank you very much, Archdeacon, kwa kutukubali. Mungu akupe nguvu, tutasimama na wewe na tutakuza hii kanisa. Kabla nimalizie, nimesikia ili nisisahau, mumeniomba maji. Nafikiria hata kama sijui Biblia sana, kuna kakitu kidogo nakumbukanga. Nasemekanga hata mtu ameniita mzee, baba, nini. Biblia inasema mtoto akiomba mkate hawezi pewa mawe, na akiitisha samaki hawezi pewa nini? Nyoka. Sasa nyinyi ni maneiba hapa, ni nyumbani. Sasa mimi kama kile kitaleta raha na furaha kwa kanisa hili ni maji ya Ayana, na Kalembe amesema, na kuna mwingine alio, mimi Kalembe nimekubali ombi lako, mimi nitashirikiana na maji, mimi nitaweza hiyo tanki tanunua Kome. Sijui I have a brother here anaitwa Kome. Kome ni ndugu yangu, namshukuru, ndiye alinileta huku kwanza kabisa. Nitamwambia Kome, utakuja mshirikiane na hawa watu wa kanisa, watoe timu yao ichimbe maji, wawekee maji ikuja hapa na tanki ili waweze kukaa sawa sawa. Ama namna gani antu betu? Finally, kabla kualika Malala, wacha niwaambie andi bwira antu betu number dress atongeria bara batuingire. Unajua William Ruto alifikiria sababu sisi tulimzungusha huku na tukamwamini ya kwamba sisi ni wajinga sana. Lakini we meant well, sisi ni watu tukiamini hakuna kitu hatuwezi kukupatia. And the problem William Ruto wewe umefanya ni kusaliti sisi. You have betrayed us, you have caused us a lot of pain, because whatever you told us that you do for the Meru people and the Ngema people, you have not done. We went round, tukaandika mikataba zilikuwa zinaitwa economic forums zile tulikuwa nayo. Economic charter tuliandika. So when tuliandikiana, your business ni kuita wabunge kuwapatia 100 na State House na Karen kwa yule mtu kwa Nkuru, ita Nkuru yao ndimeta Nkuru. Kuambia watu andika report tutafanya nini, wewe unatukosea ndabu because we are green, and that was the basis ya why we elected you. Now I want to announce and tell you The 400,000 votes that we gave you in Meru, sababu you are number 4 in this country, kukupatia, my good friend, sahau, usahau na utajua ya kwamba our vote is going to a basket that will make you a one-term president. Ama namna gani? Kama ngo andaria Githurai abo tukibonkuwa. Ibo kuwata na bote kuwata. Na nonto wewe ndeto twathurana. Na tanochia na rochia bakuma Mount Kenya West. Weya kwathurana Meru wa Mount Kenya East na Mount Kenya West. Kankwire bato tutiathukana. Bato twintu kimwe. Bato twinthe tushia Mount Kenya. Bato twinthe twaracia sauti tukaibuyana. Indi ukeya uwe uchietha cia ng'e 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 ati ambugeni unasamia hapo. Sasa kura yetu tunajipanga, tunamalizana na wewe mapema. Na wewe mtu anaitwa Kindiki, sababu kazi yako ni kutumika na huyu mtu, na mimi nimekuambia na nilikuelezea, atakutumia na atakuacha. Elewa kwangu because nilimjua mbele yako, na kama alitutendia hivyo sio wewe, sababu sio sijui kama ni namba ama nini ama ni sauti ulikuwa naye, hakuna. Wewe nkuru, we nkuru yaokererwe yekwa oro mutene riu ndaibirwo gicokie oro ara showground atukua batu tuthiuruka atite tukeya utirimane na bautwi utuoni wonie Mithika we uwe mrume utuonie mbiuwe kangukwira come baby, come baby, come, come baby, come baby. Ira ukamenya kuu kwinene kwinene gakutiene kwinene gatinao. So kanyanga pole pole bwana, huwezi kututisha sababu umepatiwa serikali yote, umebeba ukapelekwa juu. Na hukutafuta, wacha hiyo bwana. Bado tuimenyere tioshwa into. Bado chwae. Tumekunja shati, tumevaa viatu, tuko barabarani kutafuta serikali ingine. Na kama wewe hauoni, sababu mtu ako na macho ambiwe atazama. Tungoje my friend. Mutashangaa, mutashangaa. But I want to tell you, remain firm. Nyinyi mkae ngangari, nguvu yetu wananchi ni nyinyi, simameni na sisi. We have no big problem. Ukiona sisi ni mambo tunataka yalainishwe. Sasa mimi niko na watoto ambaye wanaoa, wanazaa watoto. Sasa saa hii mimi ni kukaa. Sasa saa hii sasa kama sitasimama nipigane nchi irudi vizuri, hawa watoto wa watoto wangu wataenda wapi? Meo ni ngukura ichembe biochoka sto. Rwanda baketha batesa sawa kwa karwate. Torwire nthi kana tutiamirwire twahakikishe kubwa mama babu ibutura bwitite cibitari ibukwenda mbira babu ri bwita cibitari ita rionthe bwatirima mantu yatikurita ngui ti murio uyu munene ndato burombe gwatanire na batwi tuthithie nthi na ndina uma mantu ya yakathira. Lakini wabunge wetu hapa, ndugu zangu wa Meru, sababu tulifanya kazi na nyinyi, letea aibu, aibu kubwa ambayo haijawahi kuonekana tena, to the extent that you can betray your own brothers, you can kill your own brothers to inherit his wife. It is not acceptable. It is an abomination in our society. It is a curse. Na nyinyi, hii mambo tutayasoti kule mbele. Kwa hayo mengi, yule nimekosea, kama umesikia umekwaruzwa kidogo, saa ingine mori inaweza kupanda, samea mimi sababu tuko kanisa. Lakini ukweli tuseme. Kwa hayo mengi, nataka kuchukua nafasi hii niwaambie, mnajua tuko na hiyo chama ya DCP. Mimi ndio National Organizing Secretary, party leader wetu hapa Deputy Bwana Rigathi, Deputy leader wetu hapa Bwana Malala, tuko na yeye hapa Mwadhi, wengi. Hii ni chama ya kitaifa, na msindanganywe na mtu hapa ati Meru hatuna chama. Hatuna chama namna gani? Mumeona vile tumetembea. DCP ni chama yetu.
Msikuja kudanganywa hapa na watu wengine. We mean business, we are serious, we are a national party. We must leverage on our numbers and on our strength as a society ili tujue kwenda kule mbele. Makosa Kasongo alitufanyia hatutafanya tena. Ni mtu ni mbaya sana, nyinyi hamjui. Ni tukiongea yale ametufanyia sisi tutalia. Na he knows, hata akiniangalia hivi anajua yale mambo. Ile uchi tumemficha ni mingi. Kasongo, wewe unajua tumekufunika nini sionekane. Bwana Malala, karibu sema jambo hapa.
Asante sana. Kanisa yetu kiongozwa na Archdeacon wetu, party leader wetu wa chama cha DCP, viongozi wote, Bwana Yesu asifiwe.